Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na babu al-muraqaba katika kitabu Riyadhus Salihin, na tukiwa tunaishi katika hadithi ya mwanzo ya mlango huo inayozungumzia ujaji wa malaika Sayyiduna Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuja kuuliza masala muhimu ambayo kwa masala hayo ndiyo yamezunguka mambo yote ya Uislamu, imani mpaka ihsan. Na baada ya hapo vile vile yakafuatia masala kuhusu saa ya kiyama, na baadaye vile vile yakaja au likaja suala kuhusu ishara au alama za saa ya kiyama. Baada ya kuisoma hadithi hiyo katika darasa iliyopita, na sasa tunaingia katika afada alhadithu, yale ambayo imefidisha hadithi hii. Tunapata faida katika hadithi hii. Kwanza, innama nada Jibrilu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bismihi, kwa hakika malaika Jibril amemwita mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa jina lake, kama tulivyoona kwenye hadithi ya Muhammad akhbirni anil Islam, ya Muhammad kadha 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 kadha, amemwita kwa jina lake. Maa anna Allah ta'ala qala, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amesema kwenye Qur'ani, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da, msijalie wito wa mjumbe wa Mungu kati yenu mnapoitana ikawa sawa sawa na mnavyoitana watu wengine baadhi yenu kwa baadhi wengine. Lazima mfanye ihtiramu kwa mjumbe wa Mungu, haifai kabisa kumkata jina ya Muhammad. La taj'alu, msijalie du'a ar-rasuli bainakum, wito wa mjumbe wa Mungu kati yenu, kaduai ba'dikum ba'dha, kama vile mnavyoitana baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Au katika aya nyingine imekuja la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msimjihirishie kwa kumfanyia yeye sauti kubwa zaidi katika maneno. Kajahari ba'dikum li ba'd, kama mnavyozidhihirisha sauti zenu wakati mnapokuwa mnazungumza watu wengine, baadhi yenu kwa baadhi yenu. Msifanye hivyo, an tahbata a'malukum, zisije zikaporomoka amali zenu njema kwa kuvunja heshima ya mtume. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamna habari. Sasa hapa katika hadithi hii tumeona ya kwamba Jibril amemwita Nabii Muhammad kwa jina lake, pamoja na kwamba Mungu anasema hivyo kwenye Qur'an, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da, kama ilivyo katika Sura An-Nur. Hii faida ya hadithi hii inafidisha ziyadatun fi ikhfa'i amri, si kama kavunja heshima Jibril, bali ni kuzidisha katika kuficha jambo lake pale asijulikane na watu wengine kwamba nani kaja, iwe kaja mtu wa kawaida tu. Na hivyo ndivyo Sayyidina Umar Msimuliaji wa hadithi hii ndivyo anavyosema, talaa alaina rajulun, alichomoza juu yetu sisi mtu kabisa, hakumtambua kama ni malaika. Yote yale ni kujaribu kuficha lile jambo lake lile, asijulikane ni nani, iwe ni mtu wa kawaida tu aliyekuja. Amechomoza kwetu sisi mtu ambaye shadidu bayadhu thiyabi, nguo zake nyeupe sana aliovaa, na vile vile anaonekana weusi wa nywele zake imekuwa tititi sana, haionekani alama ya safari kwake, mtu tu wa kawaida. Hiyo ni faida ya kwanza inapatikana. Au jambo la pili, ikiwa sikuficha jambo lake Jibril, anna almalaikata laisu dakhilina fi mafhumi alaya, ni kwamba malaika wao hawaingii katika kufahamika aya ile iliyopo katika surati Nur aya nambari 62, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha. Au inafahamika kwamba malaika kama cheo cha Jibril, yeye haingii katika mafhumu ya aya ile. Hiyo ni maana ya pili vile. Pia katika faida nyingi zinazopatikana katika hadithi hii, al-imanu, jambo la kuamini Mwenyezi Mungu, huwa tasdiqu biqawaidi din, huko ni kusadikisha kaida za dini zilivyo, sheria, rule, nguzo, kuta. Huo au hiyo ndiyo imani yenyewe ilivyo. Si imani ambayo inakuja kwa kutamani mtu, ni kusadikisha ndani ya moyo na vitendo vile vile yale mambo muhimu yaliyofungwa kwenye dini. Ndio kaja Jibril makusudi kuwafundisha watu namna hiyo. Waislamu, na kwa upande wa Uislamu, Uislamu maana yake huwa al-inqiyadu bil af'ali adh-dhahira, ni kufuata vitendo vya dhahiri ash-shar'iyya, lakini vya kisheria. Huo ndio Uislamu. Ama imani ni kuitakidi na kusadikisha kwa vitendo, mambo yaliyofungwa yaaminiwe kwenye dini. Ama Uislamu ni kutekeleza mambo ya dhahiri. Fahuma, basi mambo mawili haya, Uislamu na imani, mukhtalifani mafhuman, ni mambo mawili ambayo yanatofautiana katika kufahamiwa, kwamba Uislamu ni kitu chengine na imani jambo jingine. Uislamu ni matendo yanayoonekana, kuswali, kufunga, kuhiji, kutoa zaka, lakini pamoja na hayo anaweza mtu akayafanya hayo na asiwe na imani. Na imani jambo la pili kabisa. Lakinnahuma, lakini mambo mawili hayo pamoja na kuhitilafiana kimafahamu, katika upande wa kufahamiwa, mutalazimani, mawili haya yanalazimika yawepo yote mawili wakati mmoja. Fala yuqbalu imanun bila islami, basi haikubaliwi kabisa imani ya mtu kama kaamini tu bila kuwa Muislamu, bila ya kuwa na matendo ya Uislamu, imani yake batili. Na vile vile kwa upande wa pili, wala islamun bila imani, wala hakuna Uislamu bila kuwepo imani. Haya mambo mawili haya ni tofauti katika maana. Uislamu jambo jingine na imani jambo jingine, lakinnahuma mutalazimani, lakini mawili haya yanalazimika kukamatana kwa wakati mmoja kwa Muislamu, kama ilivyokuja kwenye aya ya Qur'ani, atakapoadhibiwa mtu siku ya Kiyama anaadhibiwa kwa moja ya makosa mawili. Kosa la kwanza, lam takun amanat min qablu, imma hakuamini hapo mwanzo. Kosa la pili, au kasabat fi imaniha khaira, au kama aliamini hakutuma katika imani alionayo khairi yoyote. Kajikalia kitako ni kusema tu basi la ilaha illa Allah ulimini au rabbi Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaja na aya nyingine semayo afahasibtum am hasibtum, au nyinyi mnadhani, An tutraku, ya kwamba mtaachwa hivi hivi, kuacha hivi hivi tu basi. An taqulu rabbuna Allah, kwa kusema mola wetu Mwenyezi Mungu, ikawa basi hapo hapo tu basi. Hata hamtoacha hivi hivyo hivyo, isipokuwa zitatakiwa zithibitike imani zenu kutokana na mnayotamka na matendo yaonekane vile vile. Kwa hivyo Uislamu na imani ni vitu viwili ambavyo mapacha hawa hawaachani. Akiamini mtu bila ya matendo ya Uislamu anakuwa imani yake haimsaidii kitu, wala vile vile akiyatenda matendo ya Uislamu bila ya kuamini Mungu na afanye matendo yote mema, kafir, hamna thawabu ndani yake. Ikiwa kulipwa atalipwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu. Wema Mwenyezi Mungu hautupi. Akifanya baniani, akifanya kafiri, akifanya Myahudi, akifanya Nasara wema, Mwenyezi Mungu ataujali wema ule. Mathalan, anajenga mahospitali, anawafaa watu, anatoa misaada ya dawa, anapeleka kwa wakimbizi wa kisiasa labda misaada mingi, mablanketi, anapeleka vyakula, anapeleka madawa, ule ni wema katika Uislamu, nakubalika. Lakini kwa upande wa thawabu hamna kitu mpaka iwe wema ule umetanguliwa na imani. Ama Mwenyezi Mungu kulipa wema atawalipa watendao wema, japo kwa kuongezea ilmu za kidunia, kufanya hivi na hivi, atawalipa pia. Waqad yatawassau ash-shar'u fihima, huwa imetawanyika sheria kwa mambo mawili haya, imani na Uislamu. Fayustamalu kullu wahidin minhuma makana al-akhari, basi hutumiwa kila moja katika mawili hayo pahala pa mwingine. Sheria inatafanyika, inakwenda mote mote. Wakati mwingine unatumia imani kwa matendo ya Uislamu, na wakati mwingine unatumia matendo ya Uislamu kwa sababu ya kukuza imani vile vile. Na ndani ya hadithi hii vile vile tupata faida, an-nutqu bishahadataini, kutamka shahada mbili, lilqadiri ala nutqi, kwa mwenye kuweza kutamka kwa ulimi wake, shartun fi ijra'i ahkami al-islam, na ni sharti mojawapo kubwa katika kuingia mtu ili aweze kutekeleza mambo ya Uislamu. Sharti yake kubwa ni kutamka shahada mbili, yani kusilimu mtu kwa kumtamkisha hivyo, pamoja na kukubali hivyo moyoni, lakini kwa anaweza kutamka. Kama ni bubu hapo alipo, basi atafahamishwa tafsiri ya maana ile, na yeye mwenyewe akaikiri akaikubali, madamu ulimi wake haufanyi kazi, basi liman au lilqadiri ala nutqi, hii ni kwa mwenye kuweza kutamka shahada, ni sharti ya kuingia kwenye Uislamu au insani fi dunia. Alafu ndani ya hadithi ipata faida vile vile, fi muhawarati Jibrili maa nabii, katika yale mazungumzo ya masuala na majibu baina ya malaika Jibril na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndani yake tunapata taujihun tarbawiyin fi tariqati alhiwari, mwelekezo maalumu wa unapatikana kwa njia ya ulezi katika njia ya suala na jawabu, yani ala tariqati alhiwari wal istijwabi fi ta'lim. Tunapata pale mafunzo makini kabisa ya kwamba elimu mara nyingi inapatikana kwa mwalimu na wanafunzi kuulizana maswali. Mwalimu anauliza, mwanafunzi anajibu. Hapo ndipo inapatikana sana elimu hapo. Si mwalimu kusomesha tu ikawa hamna munakasha wowote, hamna masuala yoyote, hamna testi yoyote, pale mwanafunzi huenda akaondokea patupu. Jibril kaja na mafunzo maalum pale, anauliza anajibiwa, anauliza anajibiwa, kwa sababu anaonyesha kwamba elimu ndio inapatikana kwa njia ile. Na pia katika hadithi hii iko faida kubwa imepatikana fi julusi Jibril amama nabii, katika kitako cha malaika Jibril mbele ya mtume, namna vile alivyokaa vile. Taujihun ila aladabi, kikao kile kinaelekeza kwenye adabu maalum za kukaa kwenye majlis kama hizo. Yani tumesoma katika hadithi, asnada rukbataihi ila rukbatai nabii, Aliegemeza magoti yake Jibril kwenye magoti ya Mtume. Ni kikao cha adabu ya hali ya juu kabisa. Kikao kile ndio sisi tunakaa mbele ya Mwenyezi Mungu tunaposwali kwenye kitako cha iftirashi, yani kukalia tako la kushoto ukiwa umekalia mguu wa kushoto, kwenye kitako cha tahiyatu ya kwanza au kitako cha baina sajidatayn, unakaa mkao huo. Ni kitako cha heshima ya hali ya juu. Hata mbele ya Mungu Muislamu anaposwali huwa anakaa vile kuonyesha hali yake ya unyenyekevu uliopita mpaka kwa muda wake. Basi kikao kile kwanza ndo cha mwanzo, kama mtu anakiweza kukaa katika majalisi ilmi, kikao kile kinakuwa ndio cha awali. Akichoka au ameshindwa kukaa vile, mtu atakaa kitako cha tarabu. Tarabu ambapo wengi nyinyi mmekaa tarabu kituoni, anapokamata mtu msahafu anapakata anakaa tarabu, amekalia makalio mawili mapaja mawili, basi inakuwa tarabu. Ikiwa atachoka tarabu, anaweza kutumia tawaruk. Tawaruki ni kitako ambacho tunakaa katika tahiyatu ya mwisho ya sala, unakalia kabisa tako chini ya ardhi sasa, wakati mguu wa kushoto unapenya upande huu na namna kama hiyo. Halafu tena baadaye kama anashindwa mtu tena, ndo atakaa tena vinginevyo kadiri anavyoweza, labda kwa utu uzima au ni mgonjwa, tumlaumu. Lakini kijana ajifundishe mpaka mwili wake ukubali kukaa kwa adabu na heshima katika pahala patukufu, wakati anapokea mafunzo ya kidini ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu amesema fi buyutin adhina Allahu, ndani ya majumba haya ametoa amri Mwenyezi Mungu anturfaa, ya kwamba yatukuzwe majumba yasidharauliwe, wayudhkara fiha ismuhu, na liwe linatajwa ndani yake majumba hayo jina lake Mwenyezi Mungu, litajwe jina lake Mwenyezi Mungu katika majumba hayo, bilghuduwi wal asali, asubuhi na jioni. Basi ndani yake hupatikana rijalun, watu wameacha shughuli zao, wamesahau kama wana ulezi majumbani wanalea, wamesahau kama wana wagonjwa mahatuti nyumbani, wamekaa akili zao zote ziko katika madaris alilm. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un. Sikwambii tena kama kuna mengine ya biashara ya kuuza kununua kabisa. Wagonjwa mahatuti wameacha vitandani. Anakuja zake mtu kutafuta kujua maarifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu, maarifa ya kujua fikhi, maarifa ya kujua mambo yaliyohusiana na faida na yeye kuhusu mkabala wa akhira. Kwa hivyo anapofika mtu pale kama hapo, asifanye dharau, asikae kwa jeuri, asikae kwa kibri, akae katika kitako ambacho kinaweza kukubalika kwamba hichi ni kitako cha heshima, na kwa kitako hicho anaonyesha kwamba yeye ni mnyonge sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba anahitaji hasa kupata ile elimu, na kitako hichi kitamsaidia yeye ili akili yake iwepo katika yale anayozungumza. Kuna baadhi ya vikao kama atakaa mtu basi akili haikubali tena kuzingatia yanayosema, matokeo yake unapalilia uvivu na usingizi, unaanza kwenda miayo mingi, na matokeo yake hupo kabisa, hususan akianza kuegemea egemea mtu au kukaa kitako cha uvivu uvivu, matokeo yake ni kwamba shetani anamtawalia mtu mara moja. Kwa hivyo ndani ya hadithi hii pia tumepata faida ya namna alivyokuja kukaa yule Jibril mbele ya Mtume. Pale panafunzwa al-adabu wa ihtirami majalisi al-ilmi, na kutukuza vikao maalum vya ilmu hivi, yataka viheshimiwe sana hivi. Hawakubali walimu wa kidunia kwenda mwanafunzi ovyo ovyo, kwa sababu si mwahala kwenda ovyo ovyo. Utagundua kwamba kuna sheria maalum za kuvaa uniform kwa mwanafunzi, walimu hakubali. Sasa hivi tusione mambo tu kwa wenyewe kwa wenyewe tu. Wakati wa ukoloni walimu wakati ule ilikuwa kuna kitu ambacho seriousness kuhusu mwanafunzi kwenda skuli na uniform, hakuna maskhara. Na sio uniform tu, kama kenda nayo iwe safi vile vile, na sio safi tu, iwe imenyooshwa angalau pasi vile vile. Kwa wale maskini za Mungu wakati ule ilikuwa tunalaza nguo chini ya mito tuzikunje vizuri, au tunatia maji ya moto katika chupa tunanyoosha kwa chupa. Wakati huo pasi mtu hamiliki, ili mradi akifika skuli ende na adabu kamili.
Uniform haitoshi bado, anaangaliwa mtu meno yake, kucha zake, nywele zake, mwili wake, vipi yeye anakwenda pale maridadi au basi tu? Kwa sababu hali zote za uchafu zile zinaifanya akili iwe imechoka, haikubali kupokea kitu. Mwalimu itakuwa anapiga makelele kama kwamba anazungumza na mbuzi, lakini mwili ambao umetengenezwa safi, kinywa safi, kucha safi, nguo safi, kashakoga mtu, basi mpaka ile akili inakuwa fresh kabisa, iko tayari kupokea pale mambo. Ndipo utapoona mwalimu wa skuli wakati mwingine anatumia hikma, akiona wanafunzi kidogo wamekuwa wavivu wavivu, taabani, wamechoka, hususan ikiwa ni vipindi baada ya saa 4 na kuendelea, vipindi vya jua kali vile, akiwa hisi wanafunzi wametoka choka, hunyamazisha masomo, akaanza kufanya mambo ya exercise pale, inuka, kaa, ruka, kaa, ili mradi kuwababaisha akili zao. Akianza pale wataanza vingine kabisa, kwa sababu mle muhala mnatakiwa heshima kubwa, kwa sababu mnatafuta kitu maalum, ilmu, na akiwezi kupatikana ilmu kwa dharau, kwa mbwembwe, kwa jeuri, kwa kibri, haipatikani. Pia katika hadithi hii imepata faida ya tahdidu saati, kuhusu mpaka wa kuitambua saa ya kiyama wakati gani. Lam yattali alaihi Allahu taala, hakuitambulisha saa hii Mwenyezi Mungu mtukufu ahadan, kumtambulisha yoyote min khalqihi, katika viumbe wake. Ndiyo maana Mtume akajibu mal mas'ulu anhu bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizia jambo hilo kwamba anajua zaidi kuliko muulizaji. Inaonyesha mpaka wa kutaja saa ya kiyama hauko kwa yoyote, hata Jibrili ilibidi anauliza pale, maana hajui nafsi yake vile vile. Jambo hilo limekuwa sakulat fi samawati. Ukisikia watu wanazungumza kuhusu saa ya kiyama, kama hawa wapiga nujumu hawa, mara atakwambia baada ya miaka kadhaa kadhaa sio kiyama. Mpaka leo naona mambo yako vile vile, na amezungumza muda mrefu hayo. Wakabashiri watu baada ya miaka kadhaa kadhaa, ikifika tarehe kadhaa kadhaa, basi dunia imekwisha. Uongo mtupu, hawezi mtu kufanya mambo hayo. Bali kama atajiingia katika jambo hilo, mtu atahadhari, ameingia katika jambo kubwa sana la kiungu, amekufuru sana, ameingia kwenye madaraka ya uungu. Jambo hilo Mwenyezi Mungu hakumwachia mtu yeyote kutambua. Na vile vile wengine utaona wanatoa karatasi, karatasi hii maanake huu ni wasia, wasia wa nani? Kalala kwenye kaburi la Mtume, akitaka oteshwa pale, Mtume kampa mkono, kafanya hivi, akamuhusia, sambaza wasia huu kwa kila Muislamu, na atakayeupata wasia huu basi akiusambaza kwa mwenziwe atapata faida kadha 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 kadha. Uongo mtupu bwana. Ndani yake wasia ule mnabashiri wa kiyama vile vile, aidha kiko karibu au baada ya makafundana kama uongo mtupu. Hilo jambo asaa lam yattali alaihi Allahu taala, hakulitambulisha Mwenyezi Mungu mtukufu kumtambulisha ahadan yoyote min khalqihi, katika viumbe vyake. Walakinna lisaati amaratun, lakini kwa ajili ya saa ya kiyama kuna ishara maalum, kuna alama maalum, kathiratun, nyingi. Minha, katika alama hizo ndo zimetajwa baadhi yake katika hadithi hii. Minha ma dhukira fi hadha alhadith, miongoni mwa ishara hizo zimetajwa katika hadithi hii. Wa minha ma dhukira fi ghairihi, na alama nyingine zimetajwa katika hadithi nyingine, kama kwa mfano, ingawa ni jambo la ikhtilafu hili, lakini sisi hapa si pahala pa ikhtilafu, ni kuhusu dhuhuri Isa alayhi salam. Ni jambo la ikhtilafu kubwa sana hilo, kudhihiri kwa Nabii Isa mwisho wa ulimwengu ni katika jambo la mas'alatun ikhtilafiyya, ni jambo ambalo la ikhtilafu kubwa. Sisi hatuna nafasi ya kuingia kwenye ikhtilafu hiyo. Ikitokezea siku ambayo tumekuja kwenye maudhui ile, basi inshallah tunaziangalia akwal za maulama, wale wanaosema kwamba jambo hilo ni katika ishara ya kiyama na wale wanaokataa kwamba Nabii Isa haiwezekani kuja tena. Inshallah tukifika pale kama hapa maudhui yake, sisi kazi yetu ni kuwatizama wamehitilafiana vipi. Hatuna letu, wala hawezi mtu kulazimishwa lazima aamini anataka mtu mwingine, Bali utaziangazia zile ikhtilafu zilivyo, halafu mwenyewe utakataka upande mmoja utazame wapi umepategemea, yupi unamuona kwamba hoja zake zimekutuliza mno moyo. Mas'alatun ikhtilafiyya, ni katika jambo la ikhtilafu kwa hakika. Wadajjal, na masihi dajjali, hii ni katika ishara za kiyama. Wa tulu'i shamsi min maghribiha, na vile vile katika ishara za kiyama kuchomoza jua upande wa magharibi yake ulimwengu, ni katika alama za kiyama. Wa ghairiha, na nyingine nyingi zimetajwa. Na katika hadithi hii vile vile tumefaidika nayo ni kwamba ala al-insani an yuraqiba Allah ta'ala, ni juu ya mwanadamu achunge haki za Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuchunga haki hizo, akurubishe moyo wake kwamba anapotenda jambo la ibada hiyo Mwenyezi Mungu yuko mbele yake pale anamuona, na ikiwa hamuoni yeye basi Mwenyezi Mungu ndiye anamuona kiumbe wake. Wayashur, na awe anahisi mwanadamu daiman bi anna Allah muttali'un alayhi, siku zote popote alipo kwamba Mwenyezi Mungu anamwangalia yeye. Kashughulika mno Mwenyezi Mungu na mja wake, awe anajihisi hivyo mtu. Kwa hivyo itapomjia kusimama kutazama ngoma hivi, pana wanawake pale wanakashfika, iwe namjia tu kwamba Mungu ananiona, aamue kwenda zake. Kama itamjia anauza biashara mathalan, imemjia ubilisi wa kughushi kwenye biashara, kuchanganya mbovu mbaya katika mali ili kumgharibu mtu yeye asile hasara, iwe pale pale ije tu Mungu ananiona. Lakini ikimjia tu kwamba sasa leo nitakula hasara, mambo ya kutoka maziwa kidogo sana, nitie maji, basi pale pale aanze kuhisi kama yule mtoto binti bai'atil labani, ije pale katika moyo wako Mungu ananiona, asiendelee tena. Hivi ndiyo ala linsani, ni wajibu juu ya mwanadamu an yuraqiba Allah ta'ala, achunge haki za Mwenyezi Mungu, wayashura daiman, na ahisi siku zote bi anna Allah muttali'un alayhi, kwamba Mwenyezi Mungu anamuona yeye, anamwangalia sasa. Pia katika faida nyingi zilizopatikana kwenye hadithi hii, fil hadithi isharatun ila annahu qad yatawalla al-amra ala ghairihi, hadithi hii imetupa ishara ya kwamba huenda akalitawalia jambo mtu ambaye siye anostahiki. Ndiyo maana Mtume akatoa katika alama za kiyama, antalida al-amatu rabbataha, ni kuzaa mjakazi bibie wake yeye. Tukaitoa maana ya rabbataha pale, tafsiri kama mbili hivi, na huenda zikawa ziko nyingine zaidi. Kwa hivyo inaonyesha hadithi kwamba hutokezea duniani akalitawalia jambo ambaye hastahiki, basi na kilimwengu tu imekuwa pale kapewa kinguvu nguvu, kiujomba ujomba, kijamaa jamaa, kibrathanization. Na huenda ikawa mambo yenyewe hata yanahusiana mpaka leseni za motukari na kuua wa watu njiani ovyo. Huenda akalitawalia jambo hata la kuendesha motukari yule ambaye hajastahiki bado, hana ujuzi nalo, tahamaki anaua watu ovyo njiani. Basi jamaa yangu tu, chukua chombo hichi, endesha, tupate riziki namna kama hiyo. Duniani ndivyo mambo yanavyokwenda namna kama hiyo. Na huenda akapishwa mtu kwenye kazi ya udaktari kutibu watu katika mambo ya hatari kama operation, akatolewa mdaktari huko, kumbe si hasa specialist, kwa kuwa anaonekana jinsia yake mzungu labda au mchina labda au mrusi labda, huenda akakabidhiwa mwili wa mtu akauchezea kupiga vijembe, kumbe siye bwana, kumbe anasoma pale, anajifundisha kwa mwili wa binadamu. Tahamaki watu wanakufa ovyo. Hadithi imeonyesha waziwazi kwamba anakuja mtu kuja kuchukua jambo, au katika maana nyingine, antara alhufata alurata, ni pale unapowaona watu wanaokwenda miguu chini, uchi, riaa ashaa, wachungaji mbuzi walio maskini sana, yatatawaluna fil bunyani, vipi inakuwa? Halafu wanashindana katika kujifaharisha kwenye majumba makasri marefu marefu, hali zao duni. Ina maana kwamba anatawalia jambo mtu ambaye hakustahiki jambo lile. Ndio kidunia inapokwenda. Hadithi imeonyesha hivyo. Ila kasrati al-uquqi, na Na vile vile hadithi imeonyesha wingi wa kuasiwa mamama pale alipoonyesha kwamba antalida al-amatu rabbataha wa hadha min amarati saa, na hizi ni katika ishara za kiyama. Na pia mwishoni hadithi imejulisha ala almuslimi an yuhafidha ala asasi dini wa arkanihi, ni juu ya muislam kuhifadhi misingi ya dini asiiwache kabisa. Jibril pale katika masala nyeti amekuja kuulizia ile misingi ya dini. Wa an yash'ura bilmasuliyati, na kwamba muislam, hadithi hii inamfundisha awe anahisi jambo la kwamba yeye ni masimu. Pia mwishoni hadithi hii inatupa faida kwamba ni wajibu juu ya muislam an yuhafidha ala asasi dini wa arkanihi, kuhifadhi juu ya misingi ya dini na nguzo zake. Wa an yash'ura bilmasuliyati, na kwamba muislam atambue kwamba yeye ni mwenye kuulizwa amama Allahi taala, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Fayuhsina amalahu, kwa hivyo inabidi atengeneze vyema amali yake, bidafi'i limani, kwa kuikinga imani, wa muraqabati llahi taala, na vile vile kuchunga haki za Mwenyezi Mungu mtukufu. Baada ya faida zote hizo, sasa tunaingia inshallah katika hadithi ya pili. Athani, hadithi ya pili katika babu muraqaba, an Abi Dharr Jundub ibn Junada, kutokana na Abi Dharr, jina lake ni bwana Jundub ibn Junada, pamoja wa Abi Abdurrahmani Muadh ibn Jabal. Hadithi hiyo wameisimulia wawili, yeye na bwana Abdurrahman, Abi Abdurrahman, yani bwana Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili pamoja. Wamepokea an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba mtume akasema hivi, ittaqillah. Anamwambia mmoja katika wawili hawa, kuna wakati kamwambia Abi Dharr na kuna wakati kamwambia Muadh ibn Jabal, lakini hadithi haionyeshi kwamba wameambiwa hao peke yao, bali hapo ni mafunzo kwa kila mtu, anaambiwa na mtume katika jambo la kumcha Mungu, anatakiwa kila Muislamu awe nalo. Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Ittaqillaha ay yani ij'al bainaka wa baina iqabillahi wikaya, weka baina yako na baina ya mateso ya Mwenyezi Mungu kinga. Ndiyo maana ittaqillaha, weka kinga kati yako na mateso ya Mwenyezi Mungu, katikati yake weka kinga, yale mateso yasije upande wako. Ndiyo maana ya ittaqillah, ay ij'al bainaka wa baina iqabillahi, jaalia kati yako na kati ya mateso ya Mwenyezi Mungu wikayatan, weka kinga, weka ngao, kizuizi. Wadhalika, na utakipataje kizuizi hichi maskini ya Mungu? Pengine wewe, je, itabidi uende Marekani au itabidi ufanye jambo gani? Wadhalika bifi'li awamirihi wa tarki nawahihi, na kinga hiyo ni kwa kufanya amri zake Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Tayari itakuwa ushaweka kinga baina yako na mateso ya Mwenyezi Mungu. Ina maana bila ya kutekeleza mtu amri za Mola na kujiepusha na makatazo ya Mola, yuko wazi wazi kufikwa na mateso ya Mwenyezi Mungu. Hana kinga, hana ngao. Ndiyo maana kwenye Qur'ani inakuja kila mara ittaqun nara, uogopeni moto, allati waquduha nnasu, ambao kuni zake mwako wake ni watu, walhijara. Uogopeni, jikingeni. Kwa namna gani? Kwa kufanya amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Mkifanya hayo, kwa hivyo mtaweka kizuizi, moto hakugusi tena. Ittaqillaha haithuma kunta, weka ngao baina yako na mateso ya Mwenyezi Mungu popote pale ulipojiwekea ngao hiyo. Na aliposema haithuma kunta, fi ayi makanin kunta, katika nafasi yoyote itakayokuwa, ofisini mche Mwenyezi Mungu, msikitini mche Mwenyezi Mungu, nyumbani mche Mwenyezi Mungu, barabarani mche Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote pale utakapokuwa. Haithu yaraka nnasu, Ikiwa pale penyewe uko pahala wanakuona watu, wala yaraunaka, na hata kama itakuwa watu wenyewe hawakuoni, ikiwa unaonekana au huonekani, mche Mwenyezi Mungu. Iktifaan binadharihi ta'ala, wewe tosheka kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Tena watu kama hawakuoni, watilia mbali, Mungu anakuona. Kwa hivyo ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote pale ambapo wewe unakuwa. Haithuma kunta, ikiwa watu wanakuona au hawakuoni. Iktifaan binadharihi ta'ala, kwa kutekeleza au kwa kutosheka na kuangalia kwake Mwenyezi Mungu kuangalia wewe. Alafu imeendelea hadithi, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatisha ubaya uliofanya ufuatishie kwa wema, utaufuta ubaya ule ule wema unaofanya baadaye. Wa atbi'i sayyi'ata, atbi' bimaana idha fa'alta sayyi'atan faalhiqha bihasanati, utakapotenda jambo baya basi likutanishie na jambo lilokuwa jema ili lipate kulifuta. Tamhuha, utalifuta jambo lile. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, fuatisha uovu uliofanya upesi upesi, kimbilia fanya jambo jema. Ukishahisi umeteleza tu basi upesi upesi, wacha kabisa ubaya, fanya jema, na pengine wema ule utakuwa na uzito fulani wa kufutilia mbali uovu ule. Tamhuha. Wa khaliqin nasa, na pia ishi na watu, changanyika na watu, kaa na watu bikhuluqin hasanin, kwa tabia zilizokuwa nzuri nzuri. Usiishi na watu kwa tabia mbaya. Binadamu kamili ni yule ambaye kila mwanadamu mwenzake atapenda kuwa naye pamoja na anakuwa na hisitabu kuwa naye mbali. Huyo ndo kakamilika sana binadamu. Ni yule ambaye yameepukana maudhi yake kuwafikia wengine. Huyo ndo Muislamu sahihi kabisa. Sio binadamu kwamba watu wanaona kesha ingia fulani baraza hii sasa hivi hapa sasa tena hapa, kesha kuja kabisa huyu hana mazungumzo mazuri, hana tabia nzuri, namna kama hivyo. Au kama yupo basi watu wanaomba ya Rabbi kama aondoke tupumzike yale matusi tu basi. Hizo si tabia za Kiislamu. Khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, shirikiana au kana watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imamu Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasanun, hadithi ni nzuri kabisa. Inafidisha hadithi hii kwamba alhasanatu tamhu sayyi'a, jambo jema moja kwa moja linalifuta jambo baya. Ai, maana ya tamhuha tuziluha min kutubil hafadha, inaliondosha jambo baya kutoka kwenye kitabu cha wale au vitabu vya wale malaika wenye kuhifadhi amali za waja. Ukifanya jambo jema basi inabidi liondoshwe, halipo tena lile ndani ya maandiko ya wale kiraman katibina. Hiyo maana ya kwanza. Waqila, na imesemwa vile vile maana ya tamhuha, hadha kinayatun an adami almuakhadhati biha, kwamba hii ni kinaya ya maneno kutokana na kukosekana mtu kuchukuliwa serious katika makosa yale ambayo kesha yafuta kwa wema, lakini kuwepo pale yapo. Na aya ya Qur'ani madhari imekuja, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, basi yale yapo na atayaona. Lakini maana ya tamhuha imeshasamehewa ile dhambi yenyewe, lakini kuonyeshwa, mtu ataonyeshwa ili apate kujua kwamba Mwenyezi Mungu kumbe alikuwa ananiona mimi, dogo au baya lolote. Tokea amezaliwa mtu mpaka ameondoka duniani, kila kitu alichokifanya atakiona. Kama anapenda katika kuonyeshwa kwake aone mambo ya kumpendeza, basi afanye mazuri, na kama atapenda kuona mambo ya afinyangie uso, basi na apeleke mambo mabaya. Lakini kila kitu atakiona, hata kama aliacha maovu baadaye akatubia, lakini sasa aonyeshwe kwanza kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa. Na wako wataonyeshwa mambo yao qaddamu nnasi, mbele za watu wote, wanaudhu billahi min dhalik. Na wako wataonyeshwa mambo yao wakiwa peke yao, siri kabisa.
Ihakikishie mja wangu kwamba mimi niko nikikuona, lakini sikufedhehi kwa namna ya toba yako uliofanya. Umeniasi kwa siri na umetubia kwa siri, na mimi ninakusitiri kwa kukuhifadhi kwa siri vile vile. Na wako wengine majeuri wale wataonyesha mambo yao mbele za watu. Kwa hivyo tunaendelea na ile sharhi au faida zinazopatikana katika hadithi hii isemayo ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, fuatisha jambo ovu ulilofanya kwa jema kufanya, tamhuha, utalifuta baya lile. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, na kaa na watu, ishi na watu kwa tabia njema. Tukasema kwamba na inasemekana vile vile maana ya kufutwa pale kinayatun an adami almuakhadhati biha, ni maneno tu yametumika pale kinaya ili kuonyesha kukosekana mtu kuchukuliwa dhambi, ndio maana ya kufutwa pale. Waqila, na pengine vile vile imesemwa hadha fi saghairi, kufutwa huku ni kwa vile vijidhambi vidogo vidogo tu basi peke yake ndio vinaweza kufutwa na jambo jingine jema. Amma alkabairi, ama mijidhambi mikubwa mikubwa, kuzini, kuua, uchawi, ama haya na mengineyo makubwa makubwa, fala yukaffiruha, hakuna jambo linalofuta makubwa yale, illa taubatu, isipokuwa ni mtu kuleta toba bishurutiha, kwa sharti zake ambazo tumezizungumza mwanzo kitabu hichi katika babu tauba. Ikimpita mtu darasa hiyo kwa mfano, basi apate kanda za mwanzo mwanzo, aulizie kaseti za babu tauba, atapata shuruti za tauba ndani yake. Wa hadha fi ghairi almaasi, na vile vile hata hiyo toba yenyewe vile vile atakayotubia isiwe ni katika miongoni mwa maasi almutaalliqati bihududi nnasi, yaliyokuwa yamefungamana bihuquqi nnasi, na haki za watu. Ikiwa yamefungamana na haki za watu, basi inakuwa tena sharti inaongezeka tena, lazima umrejeshe mwenyewe kitu chake. Na pia katika hadithi tunapata faida min husnil khuluq, katika tabia njema vile vile talaqatul wajhi, ni mtu angalau kuukunjua uso wake mbele ya wenziwe, asiuwekee ni uso ambao siku zote hauna uchangamfu, hauna kucheka, hauna bashasha, kila akionekana yeye amekuwa na kunjia watu uso. Wa kaful adha, na katika tabia nzuri za kulea ni kuambiwa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ni kukunjua mtu uso kwa wenziwe na kuondosha maudhi njiani. Kwa mfano pale anapokaa, mazingira yake yaliyomzunguka pale, kwa mfano usafi, msingi wake, maji machafu, asiudhi watu, ajaribu kuondosha udhia. Wa badhalul ma'ruf, na vile vile kufanya wema kuwafanyia watu. Wa muamalati nnasi bimithli ma tuhibbu, na vile vile kuwaishi, kuwatumikia watu au kuishi watu, kuwafanyia watu yale mambo ambayo mtu mwenyewe anayapenda katika mazuri. Bwana, pengine ikisema anayoyapenda, wengine wanapenda mabaya. Sio maana yake mtu kuwafanyia wengine yale anayoyapenda kwa mabaya, la, katika yale mazuri ambayo yamethibiti katika Uislamu kuwa ni mazuri. Wengine wanapenda kulewa, ataona kwamba hata katika hadithi ya Mtume imekuja kwamba umfanyie mwenzako analopenda, kwa hivyo twende tukapige maji. La, sivyo hivyo, sio madhumuni yake. Awafanyie watu yale anayopenda katika yepi? Katika mambo ambayo Uislamu unayataja kuwa ni mazuri. Ma tuhibu au yuamiluka, au utapenda watu wakufanyie wewe, uwafanyie watu mambo ambayo wewe utapenda kufanyia wewe, lakini katika mazuri. Pengine mtu atakuwa anawafanyia watu mambo ambayo yeye atapenda wamfanyie, ni yepi? Kama hayo ya kupeana pombe, kuziniana na hivi na hivi, ni katika mambo ambayo yamethibiti katika sheria ya Kiislamu kuwa ni mazuri. Athalithu, tunaingia kwenye hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu, an Ibn Abbas, kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, qala, amesema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mimi nilikuwa siku moja nyuma ya Mtume, yauman, siku moja. Kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauman, nilikuwa nyuma ya Mtume siku moja. Yauman ay sa'atan min yaumin, si lazima iwe siku nzima toka asubuhi mpaka jioni. Sa'atan min yaumin, japo kwamba saa moja tu katika siku ile, basi tayari yauman. Faqala, Mtume akanambia, ya ghulamu, ewe kijana. Na maana ya ghulamun sabiyun, inatumika maana hii ya ghulam tokea mtoto mdogo anapokuwa, min hini yuftamu ila albulugh, tokea pale anapoacha kunyonya mpaka kufikiria bale, huwa anaitwa ghulam muda wote ule. Wa Ibn Abbas kana sinuhu yaumaha, na huyu Ibn Abbas mwenye kusimulia hadithi hii ulikuwa umri wake wakati huo nahwa 10 sinina, ni mtoto kiasi cha miaka 10. Mtume anamwita ya ghulam kwa sababu yuko kwenye age ya kuitwa ghulam. Tokea mtoto anapoacha kunyonya mpaka anapobale, yuko kwenye umri wa kuitwa ya ghulam. Tayib, ya ghulamu, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha vijineno vichache, lakini maneno hayo muhimu sana kwako. Jamaat lilqilla, Mtume hapa kayakusanya hapa kalimati, kayakusanya lilqilla, kwa uchache kabisa, litashili hifdhiha, kwa ajili iwe ni wepesi kuyahifadhi huyo kijana anaopewa maneno hayo, sio apewe mlolongo mtiririko wa maneno mengi asichukue pengine. Nitakufundisha vijineno vichache, lakini vikamate barabara. Inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha maneno yafuatayo. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuingia baadaye katika sherehe yake nini maana ihfadhillah, lakini sasa hivi tunakwenda kwa matini ya hadithi kidogo tu kwa muda ulivyokuwa umebakia. Baadaye inshallah tutaingia katika maana ya hadithi, athar alhadithi. Ihfadhillah, muhifadhie Mwenyezi Mungu mambo yake. Muhifadhi Mwenyezi Mungu hapa kwa maana ya kwamba hifadhi mambo ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, chunga haki za Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko katika mlango babul muraqaba. Ukimhifadhia Mwenyezi Mungu mambo yake, yahfadhka, siku zote na yeye atakuhifadhi wewe. Lakini kama huna hifadhi ambayo Mwenyezi Mungu utakuja kuiomba, alafu hifadhi ya Mwenyezi Mungu alafu usipate, utainua mikono ulete dua aridh, lakini huwezi kupata faida yote. Ukitaka Mwenyezi Mungu akuhifadhi, muhifadhi na yeye vile vile. Na Mwenyezi Mungu si kama anataka ahifadhiwe na wewe kwa sababu anaogopa jambo fulani kumfika. Ala, umhifadhie yale mambo aliyokuamrisha na yale mambo aliyokukataza, yahifadhi yale. Yahfadh, atakuhifadhi na wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu siku zote utamkuta yuko pamoja na wewe au yuko upande wako daima, hatakuacha mkono hata siku moja. Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba haja yako basi muombe Mwenyezi Mungu peke yake katika mambo ambayo hawezi kukupa mwingine ila Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta, na utakapotaka msaada vile vile katika mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo ila Mwenyezi Mungu, fasta'in billahi, taka msaada huo kwa Mwenyezi Mungu peke yake, usije ukashirikisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine au watu wengine. Waalam, na pia ufahamu mja, anna al-ummata law ijtama'at, umma wowote ule kama ulikusanyika, ala an yanfa'uka, juu ya kwamba ukunufaishe wewe, bishaiin, kwa jambo lolote, lam yanfa'uka, kabisa usingeweza kukunufaisha wewe, illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kuliandika hilo, likufikie ulipate, utalipata. Wa inijtama'u, na laiti kama walikusanyika watu, ala an yadurruka bishaiin, juu ya kwamba wakudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadurruka, wasingeliweza kukudhuru, illa bishaiin, isipokuwa kwa jambo qad katabahu Allahu alaika, ambalo Mwenyezi Mungu amekwisha liandika juu yako, baya likufika litakufika. Rufi'atil aqlamu, zimekwisha nyanyuliwa kalamu kuandika mambo ya kudra.
Yatakayopita duniani atakavyo Mwenyezi Mungu ndivyo vile vile itakavyokuwa. Wajaffati as-suhufu, na sahifa zilizoandikwa kwa kalamu hizo zimekwisha kauka wino, basi mambo ndo hayo hayo. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa qala, na akasema hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayatin ghairi Tirmidhi, na katika riwaya nyingine ambayo Tirmidhi siye alikuja nayo, imekuja tamko ihfadhillaha tajidhu amamaka, badili ya yahfadhka imekuja muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako siku zote, yani kwa pamoja na wewe na kuhifadhi, maana ile ile. Halafu imekuja taarraf ila Allah fi rakhai, mtambue Mwenyezi Mungu wakati wako wa furaha, pale mambo ni mazuri, pesa ya kutosha unayo, una dhiki yoyote pale, mtambue Mwenyezi Mungu nawe vile vile. Yaarifuka fi shida, ukimtambua Mwenyezi Mungu wakati wa raha, naye atakutambua wakati wa shida. Wa'lam, na pia ufahamu, anna ma akhtaaka, kwamba lolote lile ambalo limekukosa hukulipata, lam yakun liyusibaka, halikuweza kabisa jambo hilo likusibu hata ungefanya nini. Sio katika itikadi tu kwamba laiti ingefanya hivi ingekuwa hivi. Lolote ambalo limekukosa basi lisingeweza kukupata abadan, ikiwa zuri au baya. Wama asabaka, na lile ambalo limekusibu, kwa mfano ni baya au zuri, lam yakun liyukhtiuka, hilo vile vile haliwezekani kabisa likukose. Wa'lam, na pia ninapenda ufahamu, anna an-nasra ma'a sabri, ya kwamba nusra siku zote iko pamoja na subira. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, na kwamba wepesi wa kutoka mtu katika dhiki uko pamoja na msukosuko wa mambo. Wa anna ma'a al-usri yusra, na kwamba pamoja na uzito ndio wepesi upo hapo hapo. Cheti mtu akae na uzito halafu ndo atapata wepesi. Wa anna ma'a al-usri yusra, na kwamba pamoja na dhiki iko faraji, au pamoja na uzito na wepesi vile vile unapatikana kutoka na uzito. Cheti mtu kwanza apite katika mambo magumu halafu ndo atapata mambo mazuri. Inshallah hadithi hii tutakuja kuizungumzia kwenye lugha ya hadithi, maneno yake ya lugha na afhad alhadithi vile vile, lakini kwa sasa inshallah tufika hapa panatosha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma arzuqna tilawata al-Qur'ani ana'a al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in. Ya Rabbi ya sattar al-'uyub istur 'uyubana. Ya Rabbi ya ghaffar adh-dhunub ighfir dhunubana. Ya Rabbi ya mufarrij al-kurub tawalla amrana wa ahsin khalasana wa fukk asrana. Allahumma akhtimna bil baqiyat as-salihat a'malana. Ij'al jam'ana hadha marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suman wa la tad'a fina shaqiyyan wa la mahruma برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.